Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapya ya mgombea udiwani aliyepotea, atimiza siku 10 tangu kutoweka. CCM Mara yaomba mwongozo heka heka kampeni izikibisha hodi familia bado yalia na jeshi la polisi lenyewe la chunguza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Watatu wafunga pazia uchukuaji fomu za urais INEC. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Matumaini ya pungua waliokwama mgodini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inamwonyesha askari wazima moto akiingia katika mgodi uliofukia watu 25 uliopo kwenye kijiji cha Mwongozo, kata ya Mwenge, wilaya ya Shinyanga. 7 ni idadi ya watu waliookolewa kwenye mgodi huo hadi sasa. Watatu kati yao wapo hai na 4 wamepoteza maisha. Juhudi za uokoaji bado zinaendelea kuwasaka 18 waliosalia ardhini. Nukuu ya Joseph Bukuza inasema, nina vijana wangu wawili wako chini, tunasubiri hatma ya ndugu zetu. Kwa wakati huu tumejiandaa kwa lolote kiakili litakalotokea, lakini tu watoe huko chini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ishara jicho kucheza na imani zake potofu, habari katika ukurasa wa 5. Shughuli pevu kwa wanaosaka urais kwa wajumbe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo.